Welcome Juma Yusuphu TV. Habari za wakati huu, bila shaka ni mzima. Karibu sana tuweze kupeana dondoo mbalimbali za usaili wa ajira za ualimu. Kuna mambo mengi sana yanaendelea hivi sasa. Nimeona ni vyema nikuletee haya machache niliodokoa kutoka sehemu mbalimbali. Naamini yatatusaidia kwa namna moja au namna nyingine. Kwanza kabisa kabla sijaeleza kuhusu dondoo za ajira za ualimu, ningependa tuambiane vitu muhimu vya kuzingatia. Nina taarifa muhimu sana ambazo nataka nizitoe, lakini kabla sijazitoa ningependa nikuambie kitu muhimu au vitu muhimu vya kuzingatia wakati huu tunaposubiri hii tarehe ambayo inapangwa kwa ajili ya kufanya interview. Kwa hiyo zingatia kwanza vitu hivi. Ukishavizingatia hivi nafikiri vitakuwa muhimu sana kwako na vitasaidia mambo mengi sana. Vitu hivyo ni kama ifuatavyo. Sekretarieti ya Ajira wametoa tangazo, wanasema kwamba usipotoshwe. Taarifa zote muhimu zinazohusu mchakato wa ajira katika utumishi wa umma zinatolewa kupitia tovuti yao ya www.ajira.go.tz, akaunti au akaunti za mitandao ya kijamii za Sekretarieti Ajira na kupitia akaunti yako ya Ajira Portal. Ni muhimu kutembelea tovuti ya www.ajira.go.tz mara kwa mara kupata taarifa za uhakika. Sasa hii ni muhimu sana. Hii usipokuwa makini unaweza ukajikuta unaibiwa au unadanganywa, unapandishwa pressure, unakumbwa na changamoto mbalimbali. Lakini vitu vingine vya kuzingatia ni nyaraka muhimu unapokuja kwenye usaili. Utakapoenda kwenye usaili unatakiwa uende na vyeti halisi vya taaluma, lakini pia kitambulisho halisi kwa ajili ya utambulisho, utambulisho wako kati ya hivi kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha mkazi, kitambulisho leseni ya udereva, lakini hati ya kusafiria, lakini pia hati ya kiapo endapo majina yanatofautiana, leseni hai ya kutoa huduma na cheti halisi. Shukrani sana.